Vile vile, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu na kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa sheria ya ndoa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanaBAWACHA wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na kwamba wasiishie kuchoma vitenge bali pia waeleze ukweli waliwezaje kufanya baraza hilo na wachome pia. Ndugu wanahabari, kwa kuwa moja ushauri wao kwa serikali siku ya baraza lao, serikali kuboresha huduma za afya hususan kwa wanawake na watoto, UWT inapenda kuwaarifu Watanzania hasa wanawake kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na mazuri katika taifa hili. Na kwa upande wa sekta ya afya, amewezesha ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi vituo 9693 mwaka 2024. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 1144. Hatua yao ya kuchoma kitenge hicho ni upuuzi na utoto wa hali ya juu ili hali wanaendelea kutumia vituo vya kutolea huduma za afya, mfano zahanati takriban 980 zilizojengwa ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vituo vya afya takriban 367, majengo ya kutolea huduma za dharura 83 kwenye halmashauri ya wilaya, majengo ambayo hayakuwepo tangu tumepata uhuru ngazi ya sasa yanatoa huduma za dharura kiasi yamechangia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Wanatumia majengo 28 ya huduma mahututi kwenye halmashauri ambazo hayakuwepo. Wanahudumiwa na vifaa tiba vya kisasa, mfano digital x-ray kuanzia ngazi ya kituo cha afya, CT scan ngazi ya mikoa, mambo ambayo hayakuwahi kufanyika. Ni mwanamke mwenzetu ameleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya ambayo yamewezesha kupunguza vifo vya wajawazito. Vimepungua kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000, na kupungua kwa vifo vya watoto wenye chini ya miaka 5 kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 hadi kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000.
Ndugu wanahabari, kuhusu kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, ikiwa ni moja ya ushauri waliotoa kwenye mkutano wa baraza lao tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa niaba ya UWT napenda kuwaambia BAWACHA kuwa Rais Samia ni kipenzi cha wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini. Ujenzi wa masoko katika mikoa mbalimbali, ujenzi wa ofisi za machinga kila mkoa, kutenga bilioni 5 kwa ajili ya wamachinga, kuzielekeza benki kupunguza riba kwa ajili ya mikopo ya wafanyabiashara ndogo ndogo, na hata sasa serikali imetenga bilioni 21 benki ya NMB kwa ajili ya kukopesha wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwemo wanawake na vijana kwa 5% tu. Na hivi karibuni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda kikosi kazi cha mapitio ya mifumo ya kodi hapa nchini, jambo ambalo halijawahi kufanyika kipindi cha nyuma na linaonyesha dhamira ya Rais ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nchi yetu kuwa na mfumo wa kodi rafiki kwa Watanzania. Ndugu wanahabari, kuhusu madai ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatekeleza ushauri wao wa kupunguza gharama za maisha, UWT inawakumbusha BAWACHA kuwa hatua ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti ya Wizara Kilimo kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 970, ambapo ndani yake zilitengwa fedha kwa ajili ya ruzuku ya mbolea na kutoa pembejeo bure zaidi ya bilioni 200, ni jambo ambalo haijawahi kufanywa. Wakulima wengi wao wakiwa wanawake wanaendelea kupata mbolea ya ruzuku na pembejeo bure, na ndani yao kuna wanachama wa BAWACHA. Kutokana na hatua hii ambayo Watanzania wote tunajua athari yake chanya kwenye kilimo, kwani kinatupatia chakula, kinazalisha mali ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu, kinazalisha ajira, kinazalisha mazao ya biashara ambayo yakiuzwa nje ya nchi inaleta kipato kwa mkulima na kwa taifa. Ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona namna ambayo bei ya mazao mbalimbali zikipanda, mfano kahawa, korosho, mbaazi na kadhalika. Hivyo kupunguza ukali kwa maisha kwa Watanzania wengi kutokana na mnyororo wa thamani kwenye sekta ya kilimo na kadhalika. Kuchoma kitenge chenye picha ya Rais Samia hakupunguzi mapenzi ya wanawake na Watanzania wengi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya ambayo imewezesha gharama za maisha kupungua, na takwimu zinaonyesha kutoka mwaka 2023 pato kwa kila Mtanzania limeongezeka kutoka 2.37 milioni hadi 2.41 milioni kwa mwaka 2024. Ndugu wanahabari, kuhusu madai ya serikali ya Rais Samia kushindwa kutatua tatizo la ajira kwa vijana, naomba niwakumbushe tu kuwa tatizo la ajira kwa vijana ni la dunia nzima. Hata hivyo, serikali ya awamu ya sita imejitahidi sana kutengeneza fursa za ajira zisizo rasmi kupitia uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kutafuta wawekezaji, ambapo kwa kipindi cha miaka mitatu ya utawala wa serikali ya awamu ya sita, kituo cha uwekezaji kimesajili miradi takribani zote hizi ni jitihada za Rais Samia katika kuifungua nchi yetu. Pia hatua na serikali ya awamu ya sita kuboresha mitaala ya elimu na kuja na mitaala ambayo itawezesha kuhitimu kujiajiri kupitia mafunzo amali, na ni jambo ambalo linaungwa mkono na wapenda maendeleo na amani hapa nchini. Ndugu wanahabari, kwa kuchoma kitenge chenye picha ya Rais Samia bado haiondoi ukweli. Pia kishindo cha utekelezaji wa ilani 2025 kipo kwenye sekta ya elimu, ambapo watoto na wanachama wao BAWACHA nchi nzima nao pia wamepata fursa ya kusoma shule mpya takriban 986 zikiwemo za msingi 467 na sekondari 519 za kata 490 na za wasichana za bweni 258 katika maeneo ya vijijini ambayo hayakuwa na shule. Miradi yote iliyotekelezwa kwenye ngazi za kata pia imetoa ajira kwa vijana na makundi mbalimbali. Ndugu wanahabari, kuelekea eneo walilotumia kuchoma kitenge chenye picha ya Rais Samia, wametumia barabara ambazo kipindi cha uongozi wa Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imevunja rekodi za ujenzi na ukarabati wa barabara vijijini na barabara mijini kuliko wakati wowote ule tangu tumepata uhuru. Kazi hii imechangiwa na ongezeko kubwa la bajeti. Mfano, bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 275 hadi bilioni 710 kwa pesa za ndani tu.